Ray C ameamua kuwachana wasanii wa Bongo Flava kwa mambo haya ya kushindana kuhusu masuala ya views huku YouTube. Sasa amekwenda kwenye akaunti yake ya Instagram kupitia Insta story, ameweka kwanza screenshot ya wimbo mpya wa BEYONCE ambao umetoka una siku 4 na mpaka sasa una zaidi ya views milioni 4.2. Nadhani utakuwa umepanda kidogo. Sasa ameweka hiyo na kuandika, ingekuwa views ndio zinamfanya msanii aonekane mkali kuliko wengine, basi BEYONCE leo siku ya 4 angekuwa na views milioni 100 ndani ya siku 4, lakini ana views milioni 4.2 tu ndani ya siku 4. Kwa hiyo inamaanisha BEYONCE yuko level yenu, sio? Akaweka emoji ya kucheka. Si anajulikana dunia nzima, si ana followers milioni 190, si ana hela, basi angenunua tu faster aje atutambie Instagram. Mnajidanganya sana, ndo maana mnakurupuka kutoa ngoma za kawaida sana. Msifanye watu wajinga nyie bwana. Views hazimaanishi msanii ndio mkali. Hayo maroboti siku yatakuja kuwatokea usiku mkimbie nje bila boxer. Sasa anaandika hivi wakati ambapo ngoma hii ya BEYONCE kama nilivyokueleza imetoka na leo nadhani itakuwa ina karibia kufikisha siku ya 5, lakini bado haijafikisha hata views milioni 6. Na kwenye YouTube channel ya BEYONCE kama umetembelea, ana subscribers zaidi ya milioni 23.4. So hapa anachokizungumza Ray C kwamba kipimo cha kupata views nyingi YouTube, kutrend na masuala kama hayo, sio kipimo tosha cha kwamba wewe ndo msanii mkubwa. Ingekuwa ndio kipimo basi wakina BEYONCE ambao wanatambulika dunia nzima wangekuwa wanahangaika pengine kupromote wapate ma views mengi YouTube na masuala kama hayo. So hiki ni kitu ambacho Ray C anakiandika kwenye page yake ya Instagram, ikiwa ni sehemu ya kuwachana wasanii ambao wengine ni kaka zake, lakini kuna wengine ni wadogo zake, wapo kwenye muziki huu wa Bongo ama wanafanya muziki wa Bongo Flava. Utafahamu swala la YouTube hapa Tanzania limekuwa ni mchongo mkubwa sana kiukweli. Wasanii wasipofanya vizuri YouTube unaona pressure ya mashabiki, na wanaofanya vizuri pia unaona namna ambavyo mashabiki wanapata nafasi kubwa ya kushangilia kuona kama msanii wao katisha na masuala kama hayo. Kwa hiyo kwa Tanzania kiukweli YouTube ni big deal, kwa maana ya kwamba namna ambavyo wasanii wenyewe wamewatengeneza mashabiki zao na mashabiki wameibeba YouTube kama ni kipimo cha nani anapaswa kutajwa kama msanii mkubwa ama nani anapaswa kuambiwa anafanya vizuri kwa namna ambavyo atakuwa ana perform huku YouTube. So hayo ndio ambayo Ray C ameamua kuyaandika siku ya leo kwa wasanii wa Bongo. Una nini cha kumwambia hapo kwenye sehemu ya comments, ama una mtazamo gani? And then subscribe kwa taarifa nyingi na habari mpya kila wakati.